Karibu Tuzo Online.
Wazee wa Visit Tanzania, ukiwa umeulamba uzi wako mweupe wa kimataifa, kwa kuwa mmeshusha kitu cha kimataifa.
Kama kawaida sisi hatuna shughuli ndogo kama ilivyo ada, tumeshusha mtu kutoka Afrika Magharibi, Che Fondoh Malone Junior, anaenda kusimama kati pale kuondoa bakteria sugu wote pale nyuma ili mambo yazidi kukae sawa.
Wapi kuna bakteria huko?
Eh?
Wapi kuna bakteria?
Eneo letu la ulinzi lilikuwa linalegalega. Nadhani viongozi wameliona hili, ndio maana wameweza kutibu hilo tatizo kwa kumleta kijana huyu miaka 24. Kuna kitu anaenda kukiongeza pale, pacha yake yeye na Enoch Inonga lazima itaenda kutoa majibu kamili msimu unaokuja.
Mmetoa mtu chuma Joash Onyango, mnaleta ukuta wa Yeriko.
Ehe, kabisa. Onyango ilikuwa ni swala la muda kwa sababu aliweza kuonesha kipindi cha nyuma kuomba kuondoka. Nadhani mchezaji anapoomba kuondoka ina maana kuna vitu ambavyo yeye anaviona kama haviko sawa au akili yake sasa tayari imeshahama kwenda upande mwingine, na huwezi kulazimisha kwa muda mrefu. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa kichwani. Kama kichwani hakuko sawa na akili ya mchezaji haipo hapo, basi ni vyema ukamwacha aende kule ambapo anahisi yeye ataenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Onyango ametusaidia kwa muda wake ambao alikuwepo na tunamshukuru, na sasa tumeleta ingizo jipya na tuna imani naye huyu aliyekuja atafanya kama alivyofanya mazuri yote aliyofanya Joshua Onyango, ataendeleza. Yeye ataweza kuonesha zaidi ya kile ambacho sisi tunahitaji kutoka kwa tulichokipata kwa Onyango, aweze kuonesha kikubwa zaidi ambacho Simba tunahitaji kuvuka hatua sugu ambayo tumekwama kwa muda mrefu ya robo finali ili kwenda nusu finali ya klabu bingwa Afrika.
Mashaka, kuna mtu ambaye alikuja kama Malone. Malone amecheza michuano ya Chani na amekuwa tegemeo kwenye kikosi chake cha Cotton. Kuna mtu alikuja akaitwa beki la Chani lakini hajaonekana kabisa.
Beki la Chani alikuja wapi sasa?
Si upande wa pili?
Hasa huko upande wa pili sasa unajua. Yeye amekuja lakini alipokuja siko. Sinajua kuwa kuna kucheza ligi ya Tanzania alafu kuna kucheza Simba Sports Club. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huyu aliyekuja alipoenda kufeli ina maana ni huko ndo kwenye shida, sio yeye. Huenda akawa beki wa watu, ni beki mzuri na ana uwezo mzuri kwa sababu mpaka kusifua kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Mali kwa ligi za ndani, ina maana ni mtu wa namna gani, ameshajipambanua na mpaka wao wanamuona, ina maana kuna kitu alikiona kutoka kwake. Kwa hiyo ana ubora huu ambao waliutarajia, lakini alipoenda huenda ndo kukawa shida zaidi, kwa sababu huwezi kufanya kile ambacho wewe unahitaji na wewe unahitaji kufanya kitu fulani, endapo kama umekosa kuaminiwa, upate nafasi ya kudumu, huwezi kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho. Huenda akawa mchezaji wa watu, akawa mchezaji mzuri, lakini ameweza kufeli kwa sababu kule alipoenda. Lakini sisi tumemleta wa kwetu na imani kwa asilimia zaidi ya 99 Che Malone anaenda kufanya vitu vizuri na vikubwa mno barani Afrika.
Kuna mwamba anaitwa King Fiston Mayele, yeye anapenda sana hao mnaowaita wazuri, ndo anapenda kuwatikisa.
Ehe, na kwa kuwa kiboko ya Mayele bado yuko Henoki Inonga, Che Malone ataenda kufanya kazi nyingine tofauti na huyo, na sisi hatujasajili Che Malone kwa ajili ya kucheza na Fiston Kalala Mayele. Mayele atakabwa na mabeki hata wa Mashujaa. Mayele atakabwa na mabeki hata wa Kitayose. Mayele atakabwa na mabeki wa aina yote wa mid table teams. Lakini sisi tumesajili Che Malone Junior kwa ajili ya kuweza kutufikisha nchi yetu ya ahadi ambayo ni nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sio kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele. Atacheza na Mayele ndapo Simba na Yanga zitakutana kwenye ligi za ndani, lakini sio tageti kubwa. Tageti hii ya usajili huu wa Che Malone ni kule dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Zamalek, Club Esperance, Raja Casablanca, Wydad Club Athletic. Huko ndipo tulipo sisi ambapo tunapawaza na tunatumiza kichwa kila siku, kila tunapolala na kuamka.
Che Malone amecheza na hao kina Al Ahly na wakampa nyingi tu akiwa na klabu yake ya Cotton. Kwenu atabadilika vipi wakati ameshakutana nao Al Ahly ameshindwa kuwazuia?
Ahly, Mamelodi, Al Hilal hawakucheza na Che Malone, walicheza na Cotton Sports ambayo ilikuwa na Che Malone Junior. Lakini Ahly, Hilal, Mamelodi, Wydad watacheza dhidi ya Che Malone Junior akiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Aliperform akiwa kule kwenye Cotton Sports, aliweza kuonesha kitu ambacho wengine hawakuwa nacho, lakini timu kama timu sasa imeshindwa kumuonesha kile nini timu inacho ili kuwadhibiti hao wakina Mamelodi. Lakini safari hii anakuja Simba Sports Club, timu ambayo tayari imeshajipambanua, ishatengeneza bezi yake kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika.
Kufeli sana ni robo fainali, lakini sasa kila mchezaji ambaye yuko kwenye bara hili la Afrika, hasa hususan kwenye timu hizi za chini ya jangwa la Sahara, wanajua kabisa timu ya Simba ni timu ya aina gani. Che Malone amekuja Simba, anakuja kukutana na uwiano wa wachezaji wazuri, defense nzuri, mwalimu mzuri, na tayari tushatengeneza bezi yetu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hao Ahli, Wydad, Zamalek watakutana na Che Malone akiwa sio kwa Cotton Sports tena, watakutana na Che Malone ambaye atakuwa na uzi wa Simba Sports Club.
Wakati mnamsajili Onana, Ahmed Ally alisema mliomba ushauri kwa Samuel Eto'o, rais wa shirikisho la soka Kameruni.
Cameroon, yes.
Huyu anakuwa Mkameruni mwingine. Mmeona nini Kameruni?
Sio tu Cameroon, kwa sababu ukiangalia kwa ukanda wetu barani Afrika, timu ambazo zinatoka West Africa ni timu ambazo tayari ni mataifa ambayo yashapiga hatua kubwa, ukiondoa kaskazini huko ambapo unapata Morocco, Egypt na wengineo. West ni mataifa ambayo tayari yashajipambanua kwenye ramani ya soka. Ukizungumzia mataifa kama Ghana, Ivory Coast, Cameroon, Nigeria, tayari wao walishapiga hatua kubwa sana. Tukizungumzia wachezaji ambao wameshafanya vizuri barani Ulaya wanatoka kwenye mataifa hayo. Kwa hiyo Kameruni ni moja ya taifa ambalo tayari limeshajizatiti, limeshajipambanua kwa upande wa soka, washawahi kuwa mabingwa Afrika hawa. Kwa hiyo kumchukua mchezaji kutoka Cameroon, kumchukua mchezaji kutoka Ivory Coast ni sehemu ya sisi Simba au timu yoyote ile hapa Tanzania kwenye kufanya improvement ya timu zao. Kwa hiyo tumemchukua kutoka Cameroon kwa sababu tunaamini kabisa kule alipo ushindani wa timu zao hususan kwenye michuano ya kimataifa na ule uwezo wa upambanaji, kwa sababu ukizungumzia wachezaji ambao wanatoka West ni wachezaji ambao wako physique, yani wako vizuri kwenye utimamu wa kimwili. Kwa hiyo tuweza kumuona Che Malone kwenye timu yake Cotton Sport ameweza kupambana, ameweza kujipambanua. Timu yake haikufanya vizuri, lakini yeye ameweza kuonesha kitu cha tofauti. Hiko ndicho kilichotufanya sisi tufike Cameroon kumchukua Essomba ambaye alikuwa MVP ligi ya Rwanda na kumchukua Che Malone Junior kama beki bora kwa upande wetu sisi, na ameweza kuonesha kitu kwenye michuano ya kimataifa.
Ukimtazama Mwamba Inonga kwa hivi sasa, mkimletea huyu Che Malone, mtapata kile kitu ambacho mlikuwa mnakipata akicheza na Joash Onyango?
Katika pita pita zangu baada ya kutambulishwa hii leo, nilisikia jamaa mmoja anasema kama Inonga alikuwa anacheza vile dhidi ya Onyango ambaye mara nyingi mara kadhaa alikuwa anaonesha makosa ya hapa na pale. Je, vipi huyu Che Malone Junior akija akionyesha ule usubutu ambao alikuwa anaonyesha Cotton Sports, je, akija kubato na Inonga huyu ambaye tumemzoea kwenye misimu michache iliyopita, nini kitatokea? Hata mimi na wewe hatujui nini kitatokea, lakini kwenye kichwa cha kila mchambuzi wa soka au shabiki wa mpira wa miguu, na wewe pia mwandishi, unajua kabisa kuna kitu kina kliki. Kama Inonga alikuwa anacheza vile dhidi ya Josh, vipi huyu Che Malone Junior akija hapa na kile ambacho tunakitarajia akakideliver ndani ya timu ya Simba, nini kitatokea?
Sema kama Onyango mlikuwa mnamuonea, hata akicheza vizuri sifa zinaenda kwa Inonga.
Sio kwamba tunamuonea. Ni unajua mpira ni mchezo wa mitazamo. Sio, na mimi binafsi Joash Onyango sina ninachomdai. Yes, kuna makosa ameweza kuyafanya hususan kwenye michuano ya kimataifa ambayo imeweza kutugharimu, yes, na tunaamini kabisa mpira ni mchezo wa makosa, lakini kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika ambayo yalikuwa ya kujirudia rudia, lakini sio kwamba Joash Onyango ni beki mbaya au hajafanya mazuri Simba. Huyo huyo Onyango alikuwa anasema kwamba ni beki mbaya, lakini ipangwe first 11 pale ya kikosi cha Simba kipindi hiko, alafu jina la Joash Onyango lisionekane, aonekane mtu mwingine, labda ameanza Kennedy Juma, watu huyo huyo anamsema ni mbaya, lakini watamuulizia. Kwa hiyo mimi binafsi Joash Onyango kwangu alikuwa ni miongoni mwa mabeki wazuri na nilikuwa nampa kipaumbele kwenye kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Tukimalizia la mwisho kabisa, semaji la wananchi Ally Kamwe anasema kwa namna ambavyo ameutazama usajili mpaka hivi sasa, basi wananchi wajiandae kwa paredi nyingine ya kutisha,
Paredi ya kutisha kuelekea wapi?
kwamba washabeba ubingwa wa msimu ujao.
Ubingwa upi? Ligi imeanza lini?
Ikishaanza, si wameshaona usajili wenu?
Tuanze kwanza, tumalize ngao kwanza. Tumalize ngao Tanga kule, tumalizane kule. Najua huenda kama watafanikiwa Tanga ndio huenda likawa paredi lao la kwanza na la mwisho. Vinginevyo sisi tunaanza na paredi hilo ambalo wao wanalizungumzia, tutaanza nalo Tanga mpaka hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika.